Nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Mwami wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Leta nimulanga Omwami wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Omwami wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Nyasaye wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Mwami wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Omwami wanje leta nimulanga leta.
Mwami wangaleta nimlangaleta.
Wachena Yesu wasena khulwanda.
Yesu wasena khulwanda.
Wasena Yesu wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda. Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Mama wanje osena khuwina.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Osena khu Yesu, osena khulwanda.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Olwanda papa wanje olonda khuwina.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Inama bosi khutye khu Yesu.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
Osena khu Yesu, osena khulwanda.
Wasena khu Yesu wasena khulwanda.
1, 2, 3, 4.
Glory.
Hey! Amen.
Amen, amen, amen. That is wonderful.
Hiyo inapendeza.
Thank you. Can you just stand wherever you are briefly?
Tusimame tu mahali tulipo.
Just stand. I want you to look at your neighbor.
Nataka tu kamtazamie jirani.
Alafu mwambie nimetumwa. Mwambie nimetumwa. Usinionee ubaya. Aya, mwambie neighbor, you look wow.
Neighbor, you look wow.
You are better than yesterday.
You are better than yesterday.
And tomorrow you will shine in Jesus' name.
And tomorrow you will shine.
Put your hands together and celebrate Jesus.
Hey, hey.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you. May you have your seats in the presence of the Lord.
Tupate viti vyetu katika jina la Yesu.
I'm so much excited and happy
Nimefurahi sana
just to be here
kuwa tu mahali hapa
and share the word of God with you.
ili kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi.
But before I share the word,
Na kabla basi nishiriki hili neno,
I want to say this.
nataka kusema haya.
If you are here and you know you're blessed,
Ukiwa hapa na unatambua ama unajua kwamba hakika umebarikiwa,
I want to repeat again.
nataka kurudia mara tena.
You are here and you know that you know that you know that you are blessed.
Uko hapa na unajua na unajua na una hakika kwamba umebarikiwa.
Just shout hallelujah.
Sema tu haleluya.
I never said say hallelujah. I said shout hallelujah.
Haleluya.
If you know you are blessed, shout hallelujah. Shout hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God. Put your hands together and celebrate Jesus.
Tupige Yesu makofi.
We have blessed people in the house of the Lord.
Tuko na watu ambao wamebarikiwa katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
I just want to ask instrumentalists, kindly just make sure this my speaker here inaniangalia vizuri. I'm not having the feed. So I want to say this.
Nataka kusema haya.
God loves you.
Mungu anawapenda.
And I've heard so many testimonies of what God is doing.
Na nimesikia shuhuda mingi sana mambo ambayo Mungu anatenda.
Remember when we started this year,
Kumbuka vile ambavyo tulianza mwaka huu.
we started by giving a theme for the year.
Tulianza na kupeana mada ama lengo la mwaka huu.
And our theme for this year is to arise and build.
Na lengo la mwaka huu ni kuinuka na kujenga.
We are supposed to arise and build.
Tunafaa tuinuke na tujenge.
We are arising up and building our destinies.
Tunainuka na kujenga hatima yetu.
We are rising up and building even our fortunes.
Tunainuka na kujenga hata bahati zetu.
There are things that God has given unto us.
Kuna vitu ambavyo Mungu ametupatia.
But unless we arise and build,
Mradi tu sisi tutainuka na tujenge, labda hatutaviona.
we may not be able to experience them. Hallelujah.
Amen.
So I want to challenge you.
Kwa hivyo nataka kuwatia changamoto.
Every Sunday, remember one thing.
Kila Jumapili, kumbuka jambo moja.
As we begin the week, arise and build.
Tunapoanza juma, inuka na ukajenge.
Arise and build your family.
Inuka na ukajenge familia yako.
Arise and build your dream.
Inuka na ukajenge ndoto yako.
Arise and build your vision.
Inuka ukajenge maono yako.
Anything that God has given you, arise and build.
Chochote ambacho Mungu amekupa, inuka na ukajenge, na utaona neema ya Mungu.
And you shall see the grace of the Lord. Before I preach,
Kabla basi nihubiri,
I have Brother Tom with me here.
niko na ndugu yetu Tom pamoja nasi.
Tom, we have known one another for many, many, many years.
Tumejuana kwa miaka mingi.
And when we began the ministry, we began together with him.
Tulipoanza huduma tulianza pamoja naye.
Before that, we were ministering in another church.
Na kabla ya hapo tulikuwa pia kwa kanisa moja.
And I thank God because the love and fellowship has been so great, and we have walked this journey together.
Nashukuru Mungu kwa maana upendo na ushirika huu umeendelea, tumezidi tukitembea kwa pamoja.
He is overseeing our churches in Malindi.
Anasimamia lile kanisa letu la Malindi
And today he's here.
na leo ametutembelea.
I want him just to come and greet the church.
Nataka tu kwa haraka kuja asalimie kanisa.
Let's celebrate him as he comes.
Tumshangilie anapokuja.
Karibu sana. Karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami nashukuru kwa siku hii ya leo kupata fursa hii kuja hapa. Wakati ule nilikuwa mko kule satellite. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hapa ni mara yangu ya kwanza. Pastor Ken tumejuana naye kitambo 2013. It's far, eh? Karibu 13 years. Ya tumekuwa katika huduma naye, na kwa sasa niko Mombasa, na huwa mara nyingi naenda Malindi, hata akija tunaenda naye Malindi, tunahudumu huko. Hata Jumapili naokuja nitakuwa hupo Malindi, na itakuwa nasafiri leo usiku kurudi Mombasa, na nimefurahi kuwa mahali hapa. Wacha Mungu awabariki kwa hayo.
Asante sana. So ukisikia nimeenda Mombasa, wacha niseme pole pole. Ukisikia nimeenda Mombasa, so umejua mahali huwa naenda. I'm always taken care of well nikiwa Mombasa.
Huwa tunashughulikiwa vyema kuwa Mombasa.
Oh, tukiwa leo hata wewe pia. Yeah, we have a special house there in Nyali, mahali penye anakaa.
Tuko na nyumba karibu na kwenye anaishi.
So when we get there, we are at home.
Kule pia ni nyumbani.
Yeah, so thank you so much, Tom, for making an effort just to come and be with us in the service.
Asante sana Tom kwa kuja kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo.
And all other visitors who have come in today,
Na wageni wote ambao mmetutembelea siku ya leo,
we really appreciate your coming.
tunashukuru uwepo wenu.
And we'll give you a time just to greet the church after the sermon.
Tutawapatia nanyi pia nafasi ya kusalimia kanisa baada ya ibada.
Hallelujah.
Amen.
I want to bring a sermon entitled, The People at Your Gate.
Nataka kuleta ujumbe ambao unasema watu walio katika malango yako.
There are people who are always hanging around your gate.
Kuna watu ambao wako tu pale katika malango yako.
And each and every one of us has a special gate.
Na kila mmoja wetu ako na lango spesheli.
When you create a house,
Unapotengeneza nyumba,
you make sure that house has an entrance.
unahakikisha kwamba hiyo nyumba iko na kiingilio.
And there is that entrance that is always magnificent and very wonderful made.
Na kuna kile kiingilio ambacho kimetengenezwa vizuri sana.
And when you have a home also,
Na unapokuwa na boma vile vile, lazima kuwe na lango kuu.
there must be a gate. I've come to notice that most of us, we create the gate so wonderful and so beautiful
Nimekuja kutambua ya kwamba huwa tunatengeneza malango hii ya kupendeza sana
until it attracts people into the house.
hadi inavutia watu katika nyumba.
When you get into the sitting room or the living room,
Unapoingia katika chumba cha mamkuli,
the entrance is so colorful.
kiingilio kinapendeza sana.
I remember when I was putting up our home,
Alipokuwa tunatengeneza boma letu, tulipokuwa tunajenga nyumba yetu,
when we were building our house, we were very much keen to make sure that the entrance looks good
tulimakinika kwamba kiingilio kikapendeze
and it had a maximum security.
na kukuwe na usalama ambao unafaa.
We put a door at the entrance before we put the door to the bedrooms.
Tuliweka mlango, tuliweka pale langoni mlango kwanza kabla kwa mlango wa chumba cha kulala.
Am I talking to people who have gone that direction?
Je, naongea na watu ambao wamefanya mambo kama hayo ya kujenga?
So I want to ask you, who are these people at your gate?
Basi nataka kuwauliza, ni watu wa gani hao wako katika lango lako?
Allow me to paint a picture.
Niruhusu nikawekeze picha fulani.
And I wrote something that I wanted you to listen into it.
Nikaandika kitu ambacho ningependa tukapate kusikiza.
Every morning, a man is carried to the gate called Beautiful.
Kila asubuhi kila mtu anabebwa.
A man, there's a man.
Kuna mtu ambaye anatoka anaenda katika lango zuri.
Bible scholars already know what I'm talking about.
Wale wasoma Biblia wanajua kile ambacho nazungumzia.
I am painting this picture that every morning, a man is carried to the gate called Beautiful.
Ninawekeza picha hii. Kila asubuhi kuna mtu anapelekwa katika lango linaloitwa zuri.
The gate is magnificent.
Hili lango ni lango ambalo linapendeza.
The gate is shining with glory.
Hili lango linapendeza na utukufu.
Yet his life is not anything close to the glory.
Lakini maisha yake hayana utukufu, hata yakaribii utukufu wowote.
He sits there day after day, exposed to weakness,
Anaketi tu pale kila siku akionyeshwa udhaifu wake, akionyeshwa kujitegemea,
exposed to dependency, depending on the coins that people will give unto this man.
akitegemea mapeni ambao watu wanampa.
He never changed.
Habadiliki.
His condition never changed.
Hali yake haikubadilika.
I am talking about a man in the book of Acts of the Apostles,
Ninanena juu ya mtu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3.
chapter number 3. We want to read from verse number 1.
Nataka kusoma kuanzia mstari wa kwanza.
There is a man who was at the gate.
Kuna mtu ambaye alikuwa langoni.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from them that entered into the temple. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked of alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, "Look on us." And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus of Nazareth, arise up and walk." Hallelujah.
Amen.
Who is at your gate?
Nani aliye langoni mwako?
The Bible says there was a man who was seated at the gate.
Biblia inasema hivi. Kulikuwa na mtu ambaye ameketi pale mlangoni.
And when you look at this particular text,
Na unapotazama kifungu hiki,
I want to talk about three different kinds of people,
nataka kuongea juu ya watu aina tofauti watatu.
or three kinds of groups of people
Aina tofauti ya kikundi cha watu ambao wako karibu na lango lako.
who are always around your gate, who will come your way, and some of them will not help you.
Kila wakati wanakuja kwako na wengine hawatakusaidia.
I want you to be very careful of those people who come around your gate.
Nataka umakinike sana kwa watu ambao wanakuja karibu na lango lako.
The Bible says the gate was beautiful, and this gate was entering the temple.
Biblia inasema hivi. Lango lile lilikuwa nzuri na lilikuwa linaingia katika hekalu.
The Bible says every day we had a people who carried this lame person.
Biblia inasema hivi, kila siku kulikuwa na watu ambao walikuwa Beba huyu mtu ili awampeleke katika lango.
to go to the gate. The first group of people,
Kikundi cha kwanza cha hao watu
these are the people who are carrying this lame person,
ni watu hao ambao wamebeba huyu mtu, wakimpeleka katika lango.
taking this person to the gate. And in our lives, we have a certain kind of a people
Na katika maisha yetu kuna watu wa aina fulani
who will carry you to the gate, but they shall not take you into the gate.
ambao watakubeba hadi langoni, lakini hawatakuingiza ndani.
They shall carry you to the gate, but they shall not give you the arms.
Watakuweka pale nje, lakini hawatakupa msaada.
They shall carry you to the gate, but they shall not assist you anymore.
Watakupeleka langoni, lakini hawatakusaidia tena.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Who are these people?
Ni watu wa gani hawa ambao wanakubeba
Those who carry you to the gate,
kwenye lango, na hao watu wanakuacha pale, hawatakusaidia.
and that people will leave you there. They will not help you. And it was their duty.
Na ilikuwa jukumu lao kila siku walikuwa wanabeba huyu mtu, alikuwa amepooza, walikuwa wanambeba wanampeleka langoni.
Every day, they were carrying this man. He was lame. They were carrying him to the gate. Are you that person
Je, wewe ni huyo mtu
who is there?
ambaye uko pale,
You are not giving anybody assistance
ambaye husaidii mtu kitu chochote ambacho kinaweza msaidia
that can help him from one place to another.
kutoka sehemu moja kusonga nyingine?
It's like being carried to a stage
Ni kama kubebwa katika mahali fulani, mahali pa kufinyiliwa.
of humiliation. He was being carried,
Alikuwa anabebwa, anapelekwa kwa mahali pa kufinyiliwa
taken to humiliation, to be humiliated, kudharauliwa.
ili akapate adharauliwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The lame person was being exposed,
Ule mtu alikuwa amewekwa wazi, amewekwa pale mlangoni.
placed at the gate. The gate is beautiful.
Mlango ni mzuri.
They never dared carry this man into the temple.
Hawakuwahi mbeba kumuingiza katika hekalu.
They just placed him somewhere to be exposed.
Walimweka tu pale ili akawekwe wazi.
Do you know that we have some people who are very good at talking about you in the negative?
Kuna watu ambao ni wazuri kuongea kinyume juu yako.
They want to expose you.
Wanataka wakufungue wazi.
All of us, we have weakness.
Kila mtu ako na udhaifu wake.
Even me, I have weakness.
Hata mimi niko na udhaifu wangu.
My wife has weakness.
Mume wangu ako na udhaifu wake.
My marriage has weakness.
Ndoa yangu iko na udhaifu wangu.
But we have a certain group of people who are very much excited to expose you, but to not help you,
Lakini kuna kikundi cha watu ambao wanafurahia na kusherehekea kukuweka wazi na kukusaidia
to humiliate you.
ili kukufanya udharauliwe.
It's their duty.
Hiyo ni kazi yake.
Every morning, they are being carried to the gate.
Kila asubuhi walikuwa wanambeba katika lango.
There are people in our lives
Kuna watu katika maisha yetu ambao hawezi kusaidia na kitu chochote, lakini watakufanya maisha yako yawekwe tu wazi.
who cannot help you with anything, but they can just expose you. Everyone sees your weakness, and it's their joy.
Kila mtu anaona tu udhaifu wako, na hiyo ni furaha yao,
But there's nothing that they can help you with.
na hakuna kitu chochote ambacho watakusaidia nacho.
I remember when I came to this city, after I did my Form 4,
Nakumbuka alipokuja mjini baada ya kumaliza kidato cha 4,
my father told me, go to the city because we cannot afford to pay school fees further than that. Go work, find something to do, and take yourself to school.
babaka akamwambia aende mjini akatafute kazi na ajipeleke shule.
There was this relative.
Kulikuwa na huyu mtu wa jamii, labda kuna watu ambao wanajua watu kama na wako katika maisha yetu.
I think there's somebody who knows these people. And they are in our lives. There is this one relative who can give you food, but he cannot take you to school.
Kuna huyu mtu wa jamii ambaye anaweza kupa chakula lakini hawezi kupeleka shule.
I remember he was working in a very big company.
Ninakumbuka alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Because I'm alive, I cannot be able to say the name and the company because and my relative is always watching me. He will be able to know.
Sitamtaja jina.
So anytime he will tell you, come on Monday.
Kwa hivyo kila wakati angekuambia kuja Jumatatu,
And because I could not afford not 200, 2 shillings and 50 cents, because by that time from Wanye close to town, it was 2 shillings and 50 cents. I could not afford.
hangeweza kupata pesa ya kumpeleka pale shilingi 2 na sumni.
So I used to walk to town
Basi alikuwa anatembea kwenda mjini kila asubuhi.
early enough. And he will tell you, come by 8.
Anakuambia kuja saa 2.
So you can imagine what time I should wake up and be in town by 8, but I'm walking.
Wewe fikiria tu angeamka saa ngapi atembee hadi mjini kutoka Wanye.
So by 8, I'm there.
Basi alikuwa anahakikisha hiyo saa 2 ako pale.
And he will tell you, just wait for me. I'm coming.
Anakuambia tu ningojee nakuja.
My friend will wait for 3 hours.
Ngengojea hata masaa 3.
And he comes around lunchtime. He takes you to hotel and you eat lunch together.
Anakuja kitu saa 7. Anapeleka anakula vizuri.
Then after that, he say, okay, I'm still waiting. Go back. I'll call you again.
Anakuambia enda bado nangoja, nitakuita.
Then he will call again.
Utapiga tena.
He will call again.
Atakupigia tena.
And you remember where I was staying, we didn't have this mobile phone by that time. We had a booth. Kuna simu ya jamii, kulikuwa na booth pale. So it was next to my neighbor. So ingepigwa ilie, then my neighbor will come and say ni hii. Unakumbuka zile simu zinakuanga unashika, wadosi ndio walikuanga nazo, zile za kamba kidogo nasikia. Nataka kuongea na kijana anakaa nyumba namba fulani, alafu anakimbia anaenda kukuchukua. Then he could do it religiously every week.
Angefanya kama dini kila wakati na hakumsaidia.
And he never helped me other than giving me food.
Kumpa tu chakula.
Who is at your gate?
Nani ako katika lango lako?
There are people who are ready to humiliate you.
Kuna watu ambao wako tayari kudharau.
They just want to expose you.
Wanataka tu kuweka wazi.
And majority of them are in church.
Na wengi wao tuko kanisani.
We are doing good things, but nobody will talk about them.
Tunafanya mambo mazuri, lakini hakuna mtu ataongea kuyahusu.
But anytime they hear anything bad,
Lakini wanaposikia jambo mbaya, wanaamka.
they wake up. They cannot even sleep.
Hawawezi hata lala.
They will walk from one house to another, talking about your weakness.
Watatembea kutoka nyumba moja hadi nyingine, wakiongea juu ya udhaifu wako.
We are saying today, let us go out and evangelize.
Tunasema siku ya leo, tuende nje na tuhubiri.
You will never see them evangelizing.
Hautawaona wakitokea, lakini ngojea.
But wait. When Naftali has done something wrong,
Naftali atakapofanya kitu kibaya,
you will get 101 evangelists
utapata wainjilisti karibu 100
going from house to house talking about Naftali.
wakizunguka akiongea juu yake.
But anytime he's singing and playing keyboard, nobody's talking about that.
Lakini wakati anapoimba na kucheza vyombo, hakuna mtu anaongea uzuri wake.
Ushindwe. Praise be to God.
Amen.
Why are you interested in carrying me to expose my weakness?
Kwa nini basi wewe unahusika sana kuweka wazi udhaifu wangu?
You want just to expose my weakness, but you're not ready to help me.
Unataka tu uweke wazi udhaifu wangu, lakini uko tayari kunisaidia.
Huyu mtu anavaanga nguo moja, sinunulie ingine basi. We ambao unaongea kuhusu mimi navaanga koti moja, sinunue ingine uniletee. Praise be to God.
Amen.
I know hautasema amen. Huwa nabeba zangu ziko. Nimebeba amina zangu hapa kwa pocket ya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Hizo zote ni mfuko zimejaa amen. So hata usiposema amen niko na zangu. Hallelujah.
Amen.
Let us not be a people who capitalize on the weakness of others.
Tusiwe watu ambao wanaweka wazi udhaifu wa watu wengine.
Jesus said,
Yesu akasema,
if you have no sin,
kama basi wewe haujatenda dhambi,
be the first one to throw the stone.
kuwa wa kwanza basi kurusha jiwe.
How many threw?
Ni wangapi ambapo alirusha? Hakuna.
So why is it so sweet to talk about others?
Kwa nini basi inapendeza kuongea kinyume cha wengine?
We only have one thing to talk about.
Tuko na kitu kimoja ambacho tunafaa kuzungumza.
Jesus Christ, who is our Savior.
Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu.
Can we go out there and talk about Jesus?
Twende nje tukaeneze injili juu ya Yesu.
Can we go out there and evangelize?
Tuende tukafanye uinjilisti.
Draw men to Jesus.
Vutia watu kwa Yesu.
Talk about the goodness of Jesus.
Ongea juu ya wema wa Yesu.
Stop talking about my weakness.
Acha kuongea juu ya udhaifu wa mtu.
Hallelujah.
Amen.
Even in this church,
Hata katika kanisa letu,
who has no sin?
nani basi hana dhambi?
If you don't have any sin, come here.
Hakuna. Kama basi una dhambi, kuja hapa mbele.
Kuja hapa nikupe mic kuanzia leo ndio utakuwa pastor wetu. Because hauna dhambi. Praise be to God. This group of people
Hiki kikundi cha watu ni watu hatari sana.
are very dangerous. Give me the book of John chapter 5 verse 7.
Yohana 5:7.
And listen to what the Bible says.
Na usikize vile Biblia inasema.
John 5:7.
Yohana 5:7.
The impotent man answered him, Sir, I have no man. When the water is troubled to put me into the pool, while I am coming, another steps down before me. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He had no man to help him.
Hakuwa na mtu wa kumsaidia.
But there are people who are around there.
Lakini kuna watu ambao walikuwa mahali pale.
Everybody was there.
Kila mtu alikuwa pale.
It's not that there were no people.
Haikuwa ati hakukuwa na watu.
People were there.
Watu walikuwepo.
The people who are there were people who are ready to laugh.
Watu ambao walikuwa pale ni watu ambao walikuwa tayari kumchekelea.
They are not ready to help.
Hakuwa tayari kumsaidia.
And that's why he answered and said, Sir, I have no man.
Ndiposa akajibu Yesu akasema, sina mtu.
May God give you a man.
Mungu akakupe mtu.
May God bring a man in your life.
Mungu akalete mtu katika maisha yako.
May God bring somebody who will take care of you.
Mungu akalete mtu akushughulikia.
May God bring somebody who will change your destiny.
Mungu akalete mtu akubadilisha hatima yako.
Wakora washindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu wengine wanalianga machozi ni kama inaitwa machozi ya nini? Ya mamba. Tuko tu pamoja. Hii vitu ya kusema mko pamoja, tafadhali achana nayo. Ati pasa niko tu nyuma yako, na yenyewe ukiangalia humuoni, ako nyuma kabisa. Nataka uwe mbele yangu sasa. Hii mambo ya kuwa nyuma yangu sitaki. Because ukiwa nyuma yangu unaanza kunifanyia ng'ong'ong'o, sioni. Kuwa mbele yangu sasa. Praise be to God.
Amen.
I have no man.
Sina mtu.
There are people who are ready to talk ill of others.
Kuna watu ambao ni wazuri wa kuongea juu ya wengine.
Now look at this guy.
Ona huyu mtu.
And mostly these are relatives.
Hawa ni watu tu wa jamii.
Mpaka nimeanza kuwa na shida na watu wa jamii. Nani ako na shida kama mimi? Hao watu ambao naitwanga ati tumezaliwa pamoja. Mpaka hata itabidi niende niulize babangu na yenyewe. Huyu tu pia tulizaliwa naye. Hawa watu wa jamii hawa. They are ready to carry their lame person to the beautiful gate every day religiously, but they are not offering any help.
Wako tayari kubeba huyu mtu katika lango la hekalu, lakini hawako tayari kumsaidia.
You want to tell me,
Unataka kuniambia
number one, this man needed money.
huyu mtu alihitaji fedha.
They were not able to give him money.
Hakuwa tayari kumpatia hata hizi fedha.
But they had money to carry him to the gate.
Lakini walikuwa na pesa za kumpeleka kila siku katika lango.
Waluhya wenzangu, mniangalie. Kama wewe ni Mluhya kama mimi, niangalie. Tuko ready sana kuchanga ya matanga, lakini ya kupeleka mtu hospitali hatuko tayari. Nilisema hutasema amen, niko na zangu. Tuko tayari sana kuchanga pesa ya kupata gari, hata kama tutachukua green line na ingine inaitwanga Msamaria Mwema. Twende Nyalugunga na tulie. Lakini huyu mtu wakati ametaka msaada hakuna mtu anampa. Ushindwe. Niliwaambia hapa siku moja, kama unataka kuninunulia maua ninunulie saa hii. Kama unataka kununulia suti usingoje nimekufa, leta suti saa hii. Haleluya. Mbona ununulie suti ambayo mcho inaenda kukula? Wewe na huyu mtu ambaye amebeba kilema ameleta kwa gate, kuna tofauti. Haleluya. Bado unanipenda? Ama pastor tena amegeuka siku hizi. Waluhya tuko kwa nyumba. Hii vitu za kuanza kuendanga kwa matanga alafu na unasema, I was at home some time back.
Alikuwa nyumbani.
And maybe these people, the other tribes may not understand this, but the Luhyas will understand.
Maybe wengine hamtaelewa, lakini sisi Waluhya tutaelewa.
I'll talk in Greek, it's a Greek. At which ote volumbe. Yani we have come to ask ile ambayo imemuua, and they ask when they are eating. These people are coming to eat.
Hao watu wanakuja ili wapate chakula.
By the time the sick person or the family was going through a problem, nobody was helping.
Wakati familia ilikuwa inapitia shida, hakuna yeyote ambaye alisimama nao.
Hallelujah.
Amen.
In this church,
Katika hili kanisa letu, kama basi wewe hujui,
if you don't know, next Sunday, I did it intentionally,
Jumapili ijayo nilifanya kimakusudi,
we are finishing 10 years.
tunamaliza miaka 10.
It's our anniversary next Sunday. Hallelujah.
Amen.
And now, God has taken us a journey for, I didn't want to announce it and make sure that every time we normally have a conference and in it for 10 years, but this one I wanted just to go.
Na sasa sikutaka kutangaza, lakini ilikuwa basi na sababu.
But I had a reason. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Every day you come here,
Kila siku unakuja mahali hapa
and the best thing that you can pick out of this place
na kitu kizuri ambacho unaweza okota mahali hapa
ni masengenyo. For 10 years,
kwa miaka 10.
ni masengenyo umeona kwa hii kanisa. So ndio pepo ambayo tunafaa tufukuze. Hallelujah.
Amen.
This group is very dangerous.
Hiki kikundi ni hatari sana.
Some people will parade your pain but never invest in your breakthrough.
Watu wengi wataongea juu ya uchungu wako, lakini hawatashughulika kwa upenyo wako.
They'll parade your pain.
Wataweka wazi uchungu wako,
Hii kanisa imejaa tu maskini. Mimi vile nimeanza kuendesha gari sasa siwezi kuja kwa hiyo kanisa. They will never invest in your breakthrough.
hawataiwekeza katika upenyo wako.
They carry you to expose you and not to transform you.
Wanakubeba ili waweke maisha yako wazi, bali si kubadilisha.
Hallelujah.
Amen.
Wamama muko?
Tuko.
Hata mimi ni mwenzenu. Hallelujah.
Amen.
Hii mambo ya kurukaruka kwa nyumba kwa ingine na fitina muache. Ukishafika kwa nyumba mpaka ushaanza kusema vile wamenunua kapeti kubwa, unakuja kutusumbulia mabibi zetu pia wanunue kapeti kama ya fulani. Achana na hiyo. Praise be to God.
Amen.
Second group.
Kikundi cha pili.
In the same verse,
Katika tu huo mstari,
there are those who will give handouts but won't deliver you from the valley of your paralysis.
kuna wale ambao watakupatia hata na fedha lakini hawatakutoa.
Those who will give you the handouts
Watakupatia labda fedha
but will never deliver you from the valley of paralysis.
lakini hawatakutoa katika ulemavu.
You see, the Bible says,
Biblia inasema hivi,
and a certain man lame from his mother's womb was carried by people. That's the first group.
alibebwa na watu. Hiki ni kikundi cha kwanza.
Whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful. Now the second group, to ask alms of them that entered the temple.
Kikundi cha pili, kuomba misaada kwa wale ambao wanaingia katika hekalu.
There are people who are getting into the temple, but they cannot ask you to go with them.
Kuna watu ambao wanaingia katika hekalu lakini hawezi kuita ukaingia pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa hapo wewe ni driver, Mungu akuhurumie sana na Mungu akupe kibali hata wewe pia uwe mkubwa. Madriver tunakuanga na shida, hata kama mimi sijui kuendesha gari. Unapeleka mtu alafu akwambie ningoje hapo. Unanyita hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ningoje hapo.
Hapo.
Alafu yeye anaingia anatoka huko na toothpick. Wewe umemngoja wapi? Hapo. Ukiwa na hiyo tabia na unakuja kwa hii kanisa ushindwe. Kama ni kidogo mkule na mwenzako. Praise be to God. These people were ready to give the lame person handouts, but they were not able to take this person into the temple where they are going.
Hawa watu walikuwa tayari kupatia huyu kiwete misaada lakini hawangemuingiza katika hekalu.
There was nobody who dared and say,
Hakukuwa na yeyote ambaye angesema
hey, this guy has been here for long.
huyu mtu amekaa hapa kwa muda.
What were they going to do in the temple?
Ni nini ambacho walikuwa wanafanya pale?
They were going to meet God.
Walikuwa wanaenda kukutana na Mungu.
What were they going to do in the temple?
Walikuwa wanaenda kufanya nini hekaluni?
They were going to experience change.
Walikuwa wanaenda kufanya mabadiliko.
They were going to experience healing. They are going to experience transformation.
Wanaenda kupokea uponyaji. Wanaenda kupata mabadiliko.
But yet they have left this man here.
Lakini wameacha huyu mtu kule nje.
Are you getting this thing?
Je, unapata?
Kuna watu kama hao. Yaani mtu hatawahi kuwa mzuri mahali mazuri yako. Yaani mtu akisikia, na ni rafiki yako Martin, mnateseka tu na yeye kwa mtaa, lakini akisikia mazuri mahali iko, hautaiona yeye, simu yako atazima, hakuna mahali utawahi msikia. Ameenda peke yake. Praise be to God. The second group is also dangerous.
Kikundi cha pili pia ni hatari.
They are ready to give alms, but they leave you there.
Wako tayari kupeana tu misaada, lakini wanakuacha tu pale langoni.
They cannot deliver you into the temple.
Hawezi kuingiza katika hekalu.
They cannot take you where you can get your healing.
Hawezi kupeleka mahali pa kupokea uponyaji wako.
They are leaving you there.
Wanakuacha tu pale langoni.
Are you the one?
Je, ni wewe?
Kama umeacha mtu kwa mataa, ndo muokote. Bana, kuna jamaa alinifanya maneno. Sikuwa na fare. Hello. Hata mimi nakosanga fare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikachezwa. Ningoje tu hapa naka. Baada anakam. Baada anafanya nini? Anakam. Bado nimemngoja hapo tu. Certain kind of people.
Aina fulani ya watu.
A coin in your hand may feed you for a day,
Pesa katika mkono wako inaweza kulisha kwa siku moja,
but it cannot break the chain of paralysis.
lakini haiwezi vunja ile nira ya ulemavu.
It's like giving painkillers to a broken leg.
Ni kama tu dawa ya kupoesha machungu kwa mguu ambao umevunjika.
If you have a broken leg and somebody is giving you painkillers,
Kama mguu wako umevunjika na mtu anakupatia dawa ya kupoesha tu makali, je, amekusaidia?
is he helping you? Yes, amekusaidia, hautasikia uchungu. Kuna wengine tumekaa hapa na mapainkillers. My friend, hawa jamaa anakucheza. Enda ufinye hiyo mguu upone, lakini usikae hapa na painkiller. Praise be to God.
Amen.
And most of the pastors around,
Na wachungaji wengi
they are giving us the gospel of painkillers.
wanatupatia injili ya kupoesha.
They are not preaching the true gospel that we are preaching.
Hawahubiri injili ambayo ni ya ukweli.
They are giving you painkillers.
Wanakupatia tu madawa ya kupoesha makali.
And that's why you go in those churches.
Na ndiposa ukienda katika hizo makanisa,
Every Sunday lazima watoe mapepo. Ai, nayo mapepo bwana. Hawatoangi kwa sababu kama wametoa kila Sunday, mbona zinarudingi kila Sunday? What they give you is painkillers.
kile ambacho wanakupatia ni dawa ya kupoesha makali.
Hallelujah.
Amen.
There are certain kind of a people in life
Kuna aina fulani ya watu katika maisha ambao ni hatari sana.
who are very dangerous. James 2:15 and 16, the Bible says,
Yakobo 2.
what good is it if you say, go in peace, but do not do nothing about their needs? Listen.
Sikiza.
That's James chapter 2 verse 15 and 16. Ukitaka kunisaidia nisaidie. Pastor Morris, ukitaka kunisaidia ufanye nini? Unisaidie tu. Na isiwe sasa ndio taarifa ya nini? Ukinisaidia isiwe taarifa ya habari. Nifinye kidogo. Hata usiposema nitafinya tu. Mimi ndio nimekuambia ukuje. Uko hapa umetoa sadaka. Halo. Ama umetoa fungu la 10, si ndio? Alafu sasa una time tu nikipita hivi nasema ndio hizo pesa zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nasema next month sitoi kitu. Unataka kutesa pa?
Pastor.
Unataka kutesa pastor. What good is it if you say, go in peace? Let me read the whole verse now. And one of you say unto them, depart in peace, be ye warmed and filled, notwithstanding ye give them not those things which are needful of the body. What do it profit? Wapendwa, tusaidiane na tusaidiane ya nini? Ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us help one another. Na let us be, that help should be genuine help.
Msaada huu kuwe msaada wa ukweli.
The alms that these people were giving to this man was not helping that man.
Misaada ambao hao watu walikuwa wanampatia huyu mtu haikuwa inamsaidia.
Let me ask you a question.
Wacha tu basi niwaulize swali.
Suppose this guy was given an arm that will help, angekuja the following day? Eh? Ile 2 billion mnasikia inasumbua mtu mahali. Eh? Kama angepewa 2 billion, angekuwa hapo tena asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This guy wanted to be healed.
Huyu mtu alitaka akapone.
Alifikishwa tu mahali kuna uponyaji, but there was nobody who was ready to take this person to God. The temple, my pastor, it was the temple where God dwells.
Ilikuwa hekalu ambapo Mungu anaishi.
They are giving this person painkillers.
Wanapatia kitu cha kupoesha uchungu.
They are not able to take him to God.
Hawezi mpeleka kwa Mungu.
If you stay with me,
Ukiishi na yeye
in this church, and there's no progress in your life,
katika hili kanisa na hakuna kuendelea katika maisha yako, Tafuta tu basi mchungaji mwingine.
please look for another pastor. I'm not fit to pastor you.
Yes, mimi si bora nikakuwe mchungaji wako.
Hallelujah.
Amen.
Because I must put something in your life.
Lazima niwekeze kitu katika maisha yako.
I must put a deposit in your life that can bring transformation in your life.
Lazima niwekeze kitu katika maisha yako ambacho kitaleta mabadiliko katika maisha yako.
I am not here to entice every Sunday ni pepo tunatoa, unatoa kapesa, pepo ingine imekuja tunatoa kapesa.
Siko hapa
I'm not in that business.
Siko katika biashara ya kutoa mapepo.
There must be a transformation.
Lazima basi kuwe na badiliko.
Your spiritual life must change.
Maisha yako ya kiroho lazima yabadilike.
If you are praying for 1 minute, now you can pray for 2 minutes.
Kama ulikuwa unaomba dakika moja, usonge kwa dakika 2.
That's a transformation.
Kuna badiliko.
I'm not only talking about houses.
Siongei tu juu ya nyumba.
You know, some of you sema sasa pastor anasema na sijajenga. It's not about houses.
Si juu ya nyumba pekee.
Nimekaa na pastor hizi miaka zote na sijaoa. I'm not talking about a marriage.
Siongei juu ya hata kuoa na kuolewa.
If there's no transformation
Kama basi hakuna badiliko katika maisha yako, na kila Jumapili unaingia hapa, basi uko mahali ambapo hapafai.
in your life, and every Sunday you're here, you're in the wrong place. Look for another place.
Tafuta tu basi mahali pengine.
I'm not here to give you alms.
Siko hapa kupatia tu misaada.
I'm here to give you the real thing.
Niko hapa kupatia kitu ambacho ni asili.
And the real thing is Jesus Christ, who can be able to lift you.
Na hiki kitu ni Yesu Kristo ambaye anaweza kuinua.
Hallelujah.
Amen.
You don't know the joy I normally have
Haujui furaha ama raha ambayo huwa nasikia
when I'm not preaching, but I'm just seated there and I see you people doing serving.
kama sio mimi nahubiri, nimeketi tu pale alafu nyinyi ndio mnahubiri.
You don't know the joy I have.
Hamjui furaha ambayo mimi huwa nayo.
When I'm just seated on my chair there, alafu I see you people serving here. I am seeing transformation in your life.
Naona tu watu wakihudumu. Naona mabadiliko katika maisha yako.
I am seeing growth in your life.
Naona kukua katika maisha yako.
I can be able to account to God and say,
Naweza toa hesabu kwa Mungu na niseme nimeona ile nafsi ikiinuliwa.
I see that soul being lifted. He started by this. He is now doing this.
Alianza hivi na sasa anafanya hiki kingine.
Praise be to God.
Amen.
That's the transformation we're talking about.
Hiyo ni badiliko ambayo tunaongea.
Sijui vile Mungu anaitanga watu, lakini mimi hakuniita hivyo. Kuna makanisa zingine pastor kukupa hii mic. Wachungaji, mnajua hii maneno. Upeane mic Sunday main service, na wewe umekaa chini, na wewe ndio senior pastor. Wapi?
Are giving you alms. They are not helping you.
Hawa watu wanakupa tu misaada lakini hawakusaidii.
I am here to help you.
Niko hapa ili nikusaidie.
Be a person who can be able to bring transformation even in your family.
Kuwa mtu ambaye utaleta badiliko hata kwa jamii yako.
Unajua kuna vitu zingine wapendwa, baba yako alishindwa. Na pastor ametuongelesha asubuhi vizuri sana. Kama baba yako Patrick hakununua baiskeli, sijui kwa nini hakununua na usimuulize, lakini hakununua baiskeli. Si ujaribu kwa hata wewe ununue basi baiskeli hata kama haina miguu. Hallelujah. So mtasema kulikuwa na, you know, like my uncle. You know, sometimes, me, I don't know why God gave me that uncles and those, where I came from. May God just have mercy. So my uncle, there's a day he was saying, he bought a vehicle.
Kuna siku alikuwa anasema alinunua gari.
Na that vehicle mwenyewe aliipa jina inaitwa Masekete. Hii gari ilienda tu mara moja, akada alitoka pesa alienda na ikakuja ikapaki nyumbani. Akang'ang'ana nayo, ilikuwa ka pick up. Sasa kako tu kwa mawe mpaka leo. But you know, alituondolea laana za kutokuwa kama ni laana ama kama ni kushindwa ya kununua magari. At least ukikuja kwa boma yetu naona kuna makasekete mahali. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikinunua gari sinajua kwamba yeye alisema alitufungulia mlango. Sasa alinunua gari. Bwana Yesu asifiwe. So if there are things
Kama basi kuna vitu
your relatives never did,
ambao watu wa jamii yako hawakufanya,
don't be comfortable there.
usiridhike hivyo.
Do something.
Fanya kitu.
Change, bring a transformation. And that's why True Light Christian Assembly Kenya is a church in this city and in the world to bring real transformation in the lives of people.
Leta badiliko. Ndipo hili kanisa liko hapa ili kuleta tofauti kwa watu.
Hallelujah.
Amen.
My classmate ako hapa. And when I see her, I normally just get excited.
Anafurahia sana kwa
When we started the year and we said, arise and build.
tulipoanza mwaka tukasema kwamba inuka ujenge.
Gladi, si umejenga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hapa ushuhuda. And she came in the office na bwana yake wakaleta udongo hivi and we prayed.
Alikuja pale kwa ofisi.
And God blessed them. Sasa wako na nyumba wanajenga, wanamalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulipatana naye alikuwa anakaa pale kwa plot. Siku hizi akae kwa plot, anatokanga asubuhi, anarudi jioni. True or false? Bwana Yesu asifiwe. There must be something.
Lazima kukue basi na kitu.
Wewe ni mawe, yani ubadiliki. Hii injili wa wachungaji kabla ukiona mchungaji akikuja hapa kuhubiri anakuanga amechukua masaa ya kuomba na kufunga. Wewe unasikia hata pastor ametuambia alikuwa hata mpaka hapa jana akijaribu kunegotiate na Mungu abadilishe ujumbe. Tumeomba lakini tunahubiri kuanzia now it's 10 years umebaki hivyo. Wewe ni mawe, hata mawe inameanga vitu juu. Hallelujah.
Amen.
How many people still love me? Praise be to God.
Amen.
We must move to the next level.
Lazima tusonge kwa kiwango kingine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Handouts will soothe the pain,
Misaada itabembeleza tu uchungu,
but never break the chain.
lakini haitavunja nira.
Be careful of those who keep you dependent on them, but never free you.
Makinika kwa wale ambao watu ambao wanataka tu wasaidie lakini hawakuachilii, wakusaidie na hawakuachilii kwa uhuru.
And let me now press a bit, because you are my sons and daughters.
Wacha nisukume kidogo.
I must msikae tu kwa employment forever.
Kwa nyinyi ni wana wangu.
Hapo huwezi pata amen. Wacha nitoe amen yangu moja kwa mfuko. Unajua kuna mtu hapa anasema, sasa pastor anasema hivi na mimi nimemwambia tu aniombee nipate kazi. Niajiriwe. Yeah, kuajiriwa ni kuzuri. That is, you know, kuajiriwa ni hii step. Unaona hii step? Nataka kwenda pale lakini siwezi ruka kwenda pale. I must take a step and another one ndio nifike pale.
Lazima nichukue hatua moja hadi nyingine.
And that's why the Bible says he orders the steps
Ndiposa anasema kwamba anaamrisha hatua za wenye haki.
of the righteous. It's not about one step, it's steps.
Sio hatua moja, ni hatua kadhaa.
The Bible says the steps.
Biblia inasema hatua kadhaa.
Wale ambao wana walimu ambao mko hapa mnasoma mnafundisha Kizungu ama Kiarabu sijui. Lakini steps ni wingi. Step ni moja. The Bible does not say about he orders the step. Wengine tulistep mahali na tukakoma hapo.
Haisemi anaamrisha hatua moja.
Ulikoma kwa hiyo salary yako hata kama ni 100,000, God wants you to get more. It's not that that is enough. Bwana Yesu asifiwe. God wants you to go to another level.
Mungu anataka usonge kwa kiwango kingine.
And that's why he says he orders the steps of a righteous man.
Ndiposa anasema anaamrisha hatua za mwenye haki.
Be careful of those people who will keep you dependent on them.
Makinika kwa wale watu ambao wanataka tu wakupe msaada.
And one area of dependence is salary.
Na sehemu moja ni ile ya kupata mshahara.
Watu ambao mnapata mshahara kila mwezi, muwe very careful. Unaweza kuwa dependent kwa hiyo mshahara, and that's why mara nyingi, nimesema mara watu wa kupata mshahara ndio wanapataga shida mingi.
Nyingi.
Kwa maana before mshahara ifike anakuanga ameimaliza. Hapo tena hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Tap the shoulder of your neighbor, say, neighbor, this is true light.
Neighbor, this is true light.
We speak the truth in the light of the word.
We speak the truth in the light of the world.
Hallelujah.
Amen.
We want to raise businessmen and businesswomen.
Tunataka kukuza watu wa biashara.
We want to raise entrepreneurs.
Tunataka kukuza watu wa biashara.
Hallelujah.
Amen.
Your salary is good, but it's not good enough.
Mshahara wako ni mzuri ndio, lakini hautosheleshi.
I want to challenge you.
Nataka kutia changamoto.
Don't be dependent on that salary.
Usitegemee tu mshahara.
It can be like that arm.
Inaweza kuwa kama ule msaada.
Wewe unakaanga tu pale kwa Beautiful Gate umengoja 30th. Guza rafiki yako mwambie bado unapumua. Guza bega yako mwambie bado unapumua. Hallelujah. Wangapi wanangoja 30th? Unaambia mtu, mwambie pastor, naambia bwana sina kakitu, mwambie pastor ngoja tu. Ngoja tu 30th. Nitakusort. Sasa mimi nitangojaje 30th unisort na mimi hapa kuna vitu zinaitwanga nini? Minyoo zina nguruma. Nitangojaje mpaka 30th? Ngoja tu mpaka 30th. Sasa sasa tunataka kuweka hapo floor. Pastor, watu wamekwambiaje? Imagine tungekuwa tushamaliza hiyo floor, tumemaliza hata tuenda kitu kingine. Lakini I'm not saying salary is bad, but don't depend on it.
Sisemi mshahara ni mbaya, lakini usiutegemee sana.
I am provoking you to greater things.
Ninakusukuma kwa mambo makuu.
I am provoking you to greater things.
Nakusukuma kwa mambo makuu.
Don't stay there.
Usisalie pale.
This man also was on a salary someday.
Huyu mtu pia alikuwa kwa mshahara siku moja.
Praise be to God.
Amen.
Hii inamaanisha, unaona? Tulikuwa na dawa nyingine ambayo tulikuwa naitwa unameza. Ilikuwanga hapa 4221. Malaria Queen. Ukiwa na malaria, hata walikuwa na advertise, you know, Tom, you can get those. Kulikuwa na advertisement kingine kalikuwa kanasema kaje? Nyinyi wa rika hii mwezi jua. But rika yangu mnaweza elewa. Ilikuwanga mara moja, si mara moja, Dawa Queen. Unajua Dawa Queen? Walikuwa wanatangaza wakisema nini? Praise be to God. Yaani unameza kidogo kidogo, ukimeza yote mara moja unakufa. Mimi nataka Mungu akufungulie mlango ya baraka zako zote.
Amen.
Hivi vitu za kidogo kidogo achana nayo.
Amen.
This lame man,
Huyu mtu kiwete,
the Bible says alikuwa pale daily. And there are people who are going to the temple daily. Na alikuwa anamwachia kama ni shilingi 5 daily for 1 year. Kama angempa hiyo pesa mara moja ingemsaidiaje? Angekuwa mahali pale.
Now, let me finish by giving you the last group of people.
Wacha niwapatie kikundi cha mwisho cha watu.
Let's go back to this verse.
Turudi katika mstari ule.
The third group of people.
Kikundi cha tatu cha watu.
Those who lift you into the temple of destiny.
Wale ambao wanakuinua katika hekalu ya hatima yako.
The Bible says in verse 3, let's start from verse 2.
Biblia inasema katika mstari wa 3.
Give me from verse number 2. Let's start from verse 2. And a certain man lame from his mother's womb was carried. Tumekataa watu wa kutubeba tu, wanatubeba utoto, wanatubeba ujinga, hawatusaidii wakwende. Who they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, who asked to ask alms of them that entered into the temple. That is a group ingine ambayo tumekataa. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. Amezoea kuuliza. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, "Look on us." And he gave heed unto them, expecting to receive what? Vile saa hii tuna expect to receive salary. Continue. Then Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I give I thee. In the name of Jesus of Nazareth, arise and walk." Let's continue kidogo, sikie kile will happen. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankles bones received strength. Continue. And he leaped up, stood, and walked, and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Hallelujah.
Amen.
Silver and gold we have nothing.
Fedha na dhahabu hatuna.
But what we have, what we have is much, much more than this.
Lakini kile tulicho nacho, kile tulicho nacho ni zaidi ya hayo.
We want you to walk. We want you to leap up.
Tunataka uinuke utembee. Tunataka utembee.
We want you to join this wagon.
Tunataka ufanye, tunataka tuende na wewe.
We want you to go with us. We don't want to leave you there. You must go with us.
Hatutaki kuacha pale. Lazima uende na sisi.
Where we are going, you are also going.
Pale tunaenda, pia unaenda.
Where we are entering, you are also entering.
Pale tunaingia, pia wewe unaingia.
We cannot leave you here. These are the kind of the people that you should be able to be.
Hatutakuacha hapa. Hii ni aina ya watu ambao tunafaa tukue.
These are the people you need at your gate.
Hawa ni watu ambao unahitaji katika lango lako.
People who will walk your walk.
Watu ambao watatembea njia yako.
People who will carry you.
Watu ambao watakubeba.
The Bible says they told him, "Look at us."
Biblia inasema walimwambia hivi, tutazame.
Whatever that he was expecting is not what he was given.
Kile alichotarajia sio kile ambacho alipewa.
So surprise ku mtu siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So surprise ku mtu bwana. Umpe kitu ambacho jamaa anasema, hey. Mimi huwa naambia wapendwa, acha niseme kwa Kiswahili na mnisikize vizuri. Hii mambo ya kusemanga tu kila siku asante. Hii mambo ya kusemanga kila siku nini?
Asante.
Uache. Siwache pia mtu mwingine akuambieko hiyo. Kama kuna Kiswahili kama hiyo.
Ko.
Akuambieko. Wewe ndio kusemanga tu kila siku thank you.
Thank you.
Siwache hata mtu mwingine pia, we masikio yako pia sikieko jina
Thank you.
na litasikia tu kama umeamua kusaidia mtu. Hallelujah.
Amen.
John and Peter, they said, we cannot contain with what you are going through.
Yohana na Petero walisema hivi, hatuwezi tosheka na kile ambacho unapitia.
You must receive a change.
Lazima upate badiliko.
There must be a transformation.
Lazima kuwe na badiliko.
And the transformation is this.
Na badiliko hili ni hili.
Where we are going, we are going.
Pale ambapo tunaenda pia unaenda.
The way we are walking, we are also walking.
Vile tunatembea nayo pia unatembea.
And they said unto him,
Na wakamwambia hivi.
Biblia inasema kwamba walimuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Guza mwenzako mwambie, tafadhali inua mimi. Niinue mimi. Kama wewe ni Mluya unaweza sema niinueko. Tafadhali niinueko, nisibaki mahali penye niko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamefurahia sana ubaki in the same state. Ndio wakuchekelee kila siku. But today I'm here to tell you,
Leo niko hapa kuambia hivi.
God is sending the third people
Mungu anatuma mtu ule wa tatu ambaye atakuja na kupe msaada.
who will come and help you. Wakati ametupwa katika moto, mnajua mwenye naongelea.
There was the fourth man.
Kulikuwa na mtu wa nne.
And the fourth man never came and said, now tutakaa hapa kwa moto. The fourth man said, tunatoka.
Mtu wa nne alisema toka.
Bwana Yesu asifiwe. I pray this year that God is going to send a destiny helper.
Amen. Ninaomba mwaka huu ya kwamba mtu atatuma, hata kama ni mtu mmoja, hata kama ni kazi moja, hata kama ni
Even if it's one person, even if that one job, that even if that one contract, you will get it and it will transform your life forever.
utaipata na itabadilisha maisha yako milele.
In Jesus' name. Hautaitwa tu omba omba kila siku.
Amen.
Mpaka hata mtu akitaka kudescribe mtu kwa kanisa, hakujui jina. Unajua kuna watu hapa hawajuangi majina ya watu. Mimi nawajuanga vizuri. Unajua vile anasemanga? Ule kijana anakuja na viatu za brown. Ai bwana. Ai bwana. Ai bwana. Yaani wamejua mpaka viatu zinavaanga zinakaaje. Hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Can I hear somebody say, my Father, my God,
My Father, my God,
may you send me a destiny helper
may you send me a destiny helper
to wipe away my tears,
to wipe away my tears, to take me into your temple.
to take me into your temple. In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
God is going to transform your life.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Peter and John didn't give silver or gold.
Petero na Yohana hakupeana fedha wala dhahabu.
Do you know what they gave this man?
Najua alipatia mtu huyu nini?
They gave him Christ.
Walimpatia Kristo.
They did not leave him at the gate.
Hawakumwacha pale langoni.
They lifted him up and walked with him into worship room.
Walimuinua na wakatembea naye katika nyumba ya maabudu.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Ecclesiastes, chapter number 4, verse 9 and 10.
Katika kitabu cha Mhubiri,
We are not reading there, but you can just write down Ecclesiastes 4, 9 and 10.
naweza tu andika Mhubiri 4:9 na 10.
The Bible says, if either of them falls, one can help the other to rise up. Bwana Yesu asifiwe.
Kama mmoja wapo ataanguka, wengine watamsaidia kuinuka.
God is bringing, yeah, listen. For if they fall, one will lift up his fellow. But woe unto him that is alone when he falleth, for he has no another to help him. God is bringing somebody to lift you.
Mungu analeta mtu ambaye atakuinua.
God is bringing somebody to lift you.
Mungu analeta mtu atakaye kuinua.
Na huyo mtu asipokuja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu asifanye nini?
Asipo
Asipokuja, Mungu mwenyewe ajifanye nini?
akuje.
Ajilete mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Kama huyo mtu hatakuja, Mungu ajilete mwenyewe.
Mwenyewe.
Second Kings
Wafalme wa Pili.
inaongea kuhusu jamaa fulani. Jamaa alikuwa amekufa. Nimemaliza kuhubiri. I'm just summing up. Jamaa alikuwa amekufa, watu wa kwao kama ni wa kutoka kwetu Nyaligunga wamebeba mwili kwa sababu wanaenda kuzika.
Mfu.
Haleluya. Wamebeba mwili kwa sababu wanaenda kuzika nini? Unajua ni Waluya tu ambao wanazikanga kwao. So jamaa ni kama walikuwa Waluya. So jamaa amekufa Nairobi, so wamebeba mwili wanapeleka wapi? Nyaligunga kuzika, si ndio? So wakiwa njiani, adui akatokelezea, anataka kuwamaliza. And this guy said, afadhali maiti ibaki, sisi tufanye nini? Twende. Na kile ambacho kilifanyika karibu na mahali wanatupa maiti ilikuwa kaburi ya nani? Ya Elisha, si ndio? Kama usomangi Biblia mimi sitakwambia, nimeambia iko kwa Wafalme wa Pili, enda usome. Na walipoangusha mwili, walitupa mwili kwa wapi? Kwa kaburi ambayo ilikuwa ya nani? Elisha, si ndio? Na Elisha alikuwa mifupa, alikuwa ashakufa. Biblia inasema ya kwamba jamaa alipoguzwa, mwili yake ilipotuguza mifupa ya Elisha ni kama aliguza stima. Akaamuka. Nafikiria alipoamuka jamaa wa Nyaligunga walikuwa wameenda, lakini akangoja kwanza adui apite na yeye akapona. Naomba ya kwamba Mungu hata kama hawatakutupa, Mungu atakuokota. Vile huyu jamaa alitupwa, alikuwa maiti, lakini aliguza umeme na Mungu akamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Even if there will be nobody who will come your way,
Amen.
Kama hakutakuwa na mtu wa Mungu akatume malaika wake.
May God send his angels. May God send his angels.
Mungu akatume malaika wake.
May God send his angels.
Mungu akatume malaika wake.
And may the angels come and locate you.
Na hawa malaika wakuje na wakupate.
Just like it was with this man.
Vile ilivyokuwa na huyu mtu.
He was thrown.
Alikuwa ametupwa.
He was thrown.
Alikuwa ametupwa.
But he fell in the right hands.
Lakini akaanguka kwa mikono ambayo ni nzuri.
He woke up again and started walking.
Aliinuka tena na akaanza kutembea.
May it happen in your life. I am here to prophesy in your life that if there is anybody who has been having hiccups in his life,
Ikatendeka katika maisha yako. Niko hapa kutolea unabii. Kama kuna mtu amekuwa na changamoto katika maisha yake, umekuwa ukihisi mambo ambayo si sawa, Mungu akalete msaidizi.
you have been experiencing things that are not worthy, may God send a helper. May God send John and Peter in the mighty name of Jesus.
Mungu akalete Yohana na Petero katika jina la Yesu.
Can you open your mouth and start praying?
Fungua kinywa chako na uanze uombe.
I don't know what you are going through.
Sijui nini ambacho unapitia.
I don't understand how many hiccups you are going through.
Sielewi changamoto gani ambazo unapitia.
I don't know who has disappointed you.
Sijui nani ambaye amekushusha.
Many times people have pulled you down.
Mara nyingi watu wamekushusha chini.
But I'm here to make this declaration.
Lakini niko hapa kufanya tangazo hili.
Together as we pray, together as we pray, pray that God will send people who will become genuine people in your life.
Leo tunapoomba. Leo tunapoomba. Omba kwamba Mungu atatuma watu ambao watakuwa watu wema kwako katika maisha yako.
In the name of Jesus, God is sending John in your life.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatuma Yohana.
God is sending Peter in your life.
Mungu anatuma Petero.
God is sending an angel to your life that will be able to help you, will be able to carry you in the mighty name of Jesus.
Mungu anatuma malaika kwa maisha yako ambaye atakusaidia, ambaye atakubeba katika jina la Yesu.
You shall not remain empty.
Hautabaki tupu.
God is lifting you in the mighty name of Jesus.
Mungu anakuinua katika jina la Yesu.
Can you make that prayer? Go before the Lord and pray in
Enda mbele za